Hii ni 2018 na sisi ni Habari Kwanza. Yo, mambo vipi mtazamaji wa Habari Kwanza, ambayo imetufikia hapa inahusu msiba wa mwanafunzi wa NIT Akwilina Akwilini ambaye familia yake iko kwenye maandalizi ya kuweza kumsafirisha kule kwao kwa ajili ya maziko, na ikumbuke tu kwamba serikali imesema kwamba yenyewe itaweza kugharamia gharama zote za mazishi kuanzia hospitalini mpaka anahakikisha kwamba anapozikwa, kwamba serikali yenyewe imesema iko tayari kugharamia. Sasa kutokana na za chini ya carpet ambazo zimetufikia zinaonyesha bajeti nzima ya mazishi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Bwana, bajeti nzima ya mazishi ya mwanafunzi Akwilina inagharimu shilingi milioni 80,150,000, yani fedha za Kitanzania milioni 80, huku baadhi ya mchanganuo ni kwamba katika kipengele cha bajeti ya Rombo chakula tupu uko Rombo ni milioni 30, lakini chakula kwa watu wa Dar imetengwa kama shilingi milioni 3 hivi kwa chakula cha njiani, lakini pia kuna shilingi milioni 1 kwa ajili ya shooting na picha, huku maturubai na mahema yakigharimu shilingi 400,000, lakini kama haitoshi kuna chakula kuanzia asubuhi mpaka jioni Mbezi kwa siku 3 ikiwa ni shilingi milioni 10. Yes, lakini hela tahadhari imetengwa shilingi milioni 2, huku maua na mataji milioni 1, lakini kaburi la kisasa kabisa lilikuwa linagharimu shilingi milioni 3. Yes, hizo ni baadhi ya fedha ambazo familia imeandika kwenye bajeti kuipelekea serikali iweze kugharamia maziko au mazishi ya mwanafunzi Akwilina ambaye aliuawa hapo juzi tu kwa kupigwa risasi katika maandamano ya wafuasi wa Chadema wakielekea kwa mkurugenzi kudai fomu za uchaguzi. Hii ni Habari Kwanza, mtazamaji, unaweza kuweka comment hapo chini, unahisi bajeti yao ya milioni 80 ni sawa ama ni nini? Weka comment yako hapo chini, nasi bila hiana tutapita nao na ataisoma, lakini mtazamaji mwingine pia ataisoma. Endelea kutazama Habari Kwanza sasa na baadaye. Usisahau pia kusubscribe, kucomment na kulike. Keep watching.